Unaanza kulipwa kwenye kitu unachokitaka, unachokifanya, skills yako, vision yako, unalipwa. Unapata client. Kuna mtu anatamani kwenda Zanzibar, hajui afanyeje. Kumbe wewe umeshaenda Zanzibar mara 10, ila kisirisiri, you don't show up on social media, hauonyeshi chochote, wewe umekaa kimya. Unaona kwenye traditional ways unaonyesha kama ukionyesha hivyo ni kama ni dhambi, au unaonyesha na kufuru au kufuru chochote. That is lies ambazo zimekuwepo kwenye traditional ways. Ukifanya everything, kwa mfano ukirekodi kama hivi unaonekana kama anasa. That's bullshit. Traditional ways. Kwenye new system, show your talent. You can sing, sing. Unaweza kugundua kipaji chako, jigundua kipaji chako. Sasa basi, huku tunasema kwamba tunafanya vitu reverse. Kule kwenye ile traditional way kujifunza entrepreneurship, mtu amejifunza na miaka 60 na anapata pressure kwa sababu anaanguka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujasiriamali sio kitu cha kujifunza one time wala miezi mmoja wala miezi miwili. Ni maisha. Kwa mfano kama hapa ni maisha. Mimi kuwa hapa kujifunza game, kufanya hivi ni maisha. Najifunza leo, najifunza kesho. Kimeweza kufanya haya, najifunza kitu kinaitwa marketing, najifunza kufanya kitu kinaitwa branding, najifunza kutengeneza brand yangu, najifunza kutengeneza, kusurvive kwenye hizi, najifunza kutumia AI, najifunza kutumia social media, najifunza kila kitu. Sasa basi, hayo yote makorokoro niliyoyataja hapa, hii ndio inaitwa ujasiriamali. Ujasiriamali lazima ujifunze marketing, ujifunze branding. Sasa uweze kujifunza hayo ukiwa na miaka 60. Sisi tunajifunza sasa hivi. Gundua skills yako ulionayo. Gundua skills yako ulionayo. Anza kujifunza, anza kujua namna gani ya kumonetize kitu ulicho nacho. Jifunze wapi unauza, wapi unapaingiza sokoni, wapi panaleta hela kwenye hicho kitu chako. Unajua kwa nini watu hawafanye? Kwa sababu hawajui wapi wanapata hela. Kwa mfano kama unaweza kushangaa mtu anakuja comment kwenye page yangu, ananiona tu hivi naongea, anajua sasa, anajua tu, hao ni vijana mtandaoni wanapoteza muda. Bro, we are making money out of this. Tunatengeneza pesa ya kutosha kiasi kwamba hatufanyi kazi ambazo unafanya wewe. Nafanya hii kazi ya hapa, naongea hivi, nipo kazini, naongea na wewe. Natengeneza pesa ya kutosha kiasi kwamba siendi kazini asubuhi. Mimi siendi kazini asubuhi, siamki ile kuamshana sio saa 12 kuoga. No. Yaani mimi kufanya hivyo labda nina appointment ya kwenda kufanya kazi. Ni appointment yangu ambayo ipo kwenye schedule. Naijua kesho nitabidi niamke asubuhi. Mimi sifanyi kazi kama wewe ya kuamka asubuhi kila siku umevaa tai, mimi ni mwanasheria, I'm a lawyer, mimi ni mwanasheria. No, sifanyi hiyo kazi. Mimi ni daktari, I'm going. No, I'm not doing that. And I'm making money enough.